Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena ambao niongee mawili matatu kwa uchache, ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajifunza. Nataka niongelee swala la imani. Imani ambayo unaweza ukaenda nayo mwisho mpaka mwisho, mwisho usio wa majuto wala usio wa aibu. Imani ambayo utapenya nayo, utatoboa nayo mpaka mwisho. Kwa kipande kikubwa ndugu zetu tunaowasoma kwenye Biblia, waliosomwa, tunaowasoma, walioishi, tunaowasoma kwenye Biblia, waliishi hii imani ambayo nataka niongee, nataka niseme, nichambue kwa upana zaidi. Imani ambayo utatoboa nayo mpaka mwisho, sio ile imani ya kufuata mkumbo, sio ile imani ya mbele kwa mbele. Imani ambayo utaenda nayo mpaka mwisho, sio ile imani ya wingi ama wa sapoti ya watu. Yaani wewe ili uende mbele kiimani ni lazima usapotiwe na watu, wingi wa watu ama uchache wa watu. Hapana. Imani utakayoenda nayo mwendo mrefu, sio ile imani ya kutazama watu, wingi wa watu ama uchache wa watu, bali ni ile ya imani ya kusimama wewe kama wewe na usahihi wa mambo. Imani ambayo utaenda nayo mpaka mwisho ni ile imani ambayo utasimama wewe kama wewe. Yaani haijalishi mpo wengi, haijalishi mpo wachache, haijalishi wengi wanakuunga mkono, haijalishi wachache wanakuunga mkono, haijalishi unaungwa mkono ama hauungwi mkono. Ni ile imani ambayo utasimama wewe kama wewe pamoja na usahihi wa mambo mema, pamoja na usahihi wa mema. Ndiyo imani ambayo utatoboa nayo mpaka mwisho. Na kuhakikishia hivyo kwa kipande kikubwa tunaosoma kwenye Biblia, kwenye maandiko, wengi walisimama na usahihi wa mambo na usahihi wa jambo fulani ambalo alilijua ndo jema, basi alisimama nalo hivyo mpaka anaondoka duniani. Tunawasoma ndugu zetu ambao waliuawa kwa sababu ya imani. Sio waliuawa kwa sababu ya imani kwa kitendo cha kufuata tu upepo ama cha mkumbo. Hapana. Waliuawa kwa sababu ya imani baada ya kusimama na mambo fulani walioyajua ndio mema, ndio sahihi. Hayo hawakutazama kwamba taungwa mkono ama sitaungwa mkono. Walitazama usahihi wa mambo, na mbele ya kioo chao ikawa ni Yesu alisema nini? Yesu alisema, Mungu amesema nini? Na inatupasa tufanye nini? Alisema nini? Imetupasa tufanye nini? Aliishije? Maana yeye alisema mimi ndio njia na kweli na uzima. Mtu ili aje kwangu kwa Baba lazima apite kwa mimi, yeye ndio njia. Basi alitazama hapo. Alitazama hapo. Ndio wengi walitoboa katika imani walizokuwa nazo. Ndio maana nimesema imani utakayofika nao mwisho sio ile imani ya kutazama support ya watu. Yani ili nifike mbali lazima nitazame support ya watu, lazima watu wa support ninachokifanya. Hapana. Yani ili ufike mbele, ufike mbali, ama ili utoboe, ni lazima uangalie usahihi wa mambo, usahihi wa unayofanya. Je, yako sahihi namna gani? Na mbele ya ramani yako ikawa ni Biblia, ikawa ni maandiko, ikawa ni Yesu alisema nini, Mungu amesema nini. Hapo na kuhakikishia mtu wa Mungu, lazima ufike mbali, Na imani yako lazima utoboe, utoboe. Ukiangalia ndugu zetu hawa wakina Ayubu, pamoja na kwamba alisemwa sana na kina Elifazi, alisemwa sana na kina Bildadi, alisemwa sana pamoja na kina Sofari, lakini bado alitazama yeye ni nani. Alitazama imani yake, amesimamia jambo lipi sahihi. Alitazama usahihi wa mambo. Ndiyo maana alikuwa na maneno, alikuwa na neno la kuwajibu wakina Elifazi, wakina Bildadi, wakina Sofari. Alikuwa na neno la kuwajibu. Angekuwa ni mtu wa mkumbo wa kufuata mkumbo, angeshindwa kumjibu Sofari, angeshindwa kumjibu Bildadi, angeshindwa kumjibu Elifazi. Ukitazama gwiji Paulo, ukimtazama Ibrahim gwiji, ukimtazama Isaya, ukimtazama Yohana, ukimtazama Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, sio watu ambao walikuwa ni fuata upepo, sio watu waliokuwa ni wa mkumbo. Ni watu ambao walikuwa ni watu wa kuyapima mambo. Hawakwenda tu kwenda tu kwenda tu mbele kwa mbele. Ni watu ambao walikuwa wakiyapima mambo, wakitazama hili jambo tulilolisimamia, tulilolishika lina usahihi kiasi gani? Je, Mungu yupo katika hili tulilosimama nalo? Yupo ama hayupo? Waitazama yupo, basi walienda nalo. Hawakutazama sapoti ya watu, hawakutazama sapoti ya wafalme, hawakutazama sapoti ya ndugu zao, hawakutazama sapoti ya marafiki zao. Jambo walilolisimamia walilisimamia ni mpaka mwisho wa maisha yao, ni mpaka siku wanaondoka duniani. Walisimamia jambo walilolijua ni haki, walilolijua ni sawa, walilolijua hili Mungu yupo upande walo, walilojua hili jambo ni sahihi, walisimama nalo mpaka mwisho wanaondoka duniani. Ndio maana nimesema imani utakayoenda nayo mpaka mwisho sio ile imani ya kutazama watu, wingi wa watu, sapoti ya watu. Ni ile imani ambayo utasimama nayo wewe kama wewe na usahihi wa yale mema, usahihi wa yale mambo ambayo unajua kwayo, ambayo unatazama kwayo, Mungu yupo upande wayo. Ndio imani ambayo utatoboa nayo mpaka mwisho. Ngoja nisome kidogo hapa hawa ndugu zetu wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Some Danieli kwa ufupi, kwa uchache, ndipo ujue hakutazama ni wangapi wanamuunga mkono, hakutazama ni wangapi watasapoti wakati yatakapowakuta. Imani sio mtego fulani wa niyafanye mambo fulani ili yatakaponikuta niwe natazama fulani atanisaidia, fulani ataniunga mkono, fulani atanisapoti. Imani sio kamchezo tu fulani ambako kamtego. Hapana. Hapana, imani ni kitu tu fulani ambacho mtu kama mtu inatakiwa asimame nayo kwa uelewa sahihi, awe na uelewa sahihi wa imani aliyonayo, awe anajua, awe na uhakika huo wa kwamba linaweza likanikuta lolote kwa sababu ya imani, na asiwepo hata mmoja wa kunisapoti, wa kuniunga mkono, wa kunisifia, wa kunipongeza. Hiyo ndio imani, uwe unafikiria na kutazama hivyo. Hivyo ndivyo Yesu pia alivyotazama. Hakutazama hawa ninaowapa mikate ndio watakaonisaidia. Hakutazama hawa ninaowaponya ndio watakaonisaidia, watakaonisapoti, watakaoniunga mkono.
Alitazama tofauti sana. Wakina Yeremia vivyo hivyo, Paulo naye vivyo hivyo, na wengine kadha wa kadha waliofanya vema katika imani. Ni watu ambao hawakuwa na mitego ya kutega ya kwamba pili itakaponikuta na kunitokea hili basi nitasapotiwa na kuungwa mkono na kusifiwa. Hapana. Kwani msome kidogo hapa Danieli ngapi hapa? Danieli ngapi hapa? Utaisoma mwenyewe kwa wakati wako, Danieli 3 ili uielewe kwa upana zaidi. Isome Danieli kuanzia 1 mpaka pale ilipoishia, lakini kwa sababu ya muda nisome Danieli 3 mstari wa ngapi? Tarukaruka tanzia mstari wa 4, anasema ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi, walipoisikia 8, anasema baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, mfalme uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asianguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru liwakalo moto. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakukujali wewe, wala hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Nebukadreza akatoa amri akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki, no, Nebukadreza akatoa amri baada ya kuwaleta wale Shadrach, Meshach na Abednego, akasema, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi mikononi mwangu? Sasa sikia, tazama watu waliosimama na imani ambao hawakutazama sapoti ya watu, hawakutazama kuungwa mkono na watu wa namna yoyote. Wao walijua jambo ni moja, ya usahihi wa imani walionayo. Walitazama imani walionayo imewasaidia mangapi. Lakini pia mwenye ufahamu mwingine Ayubu alimjibu mke wake akasema, mke wake pindi alipokuwa akilalamika kwa Ayubu, kufuru tu, kufuru tu ufe. Kwa nini akupate haya? Si kufuru tu. Alipokuwa na ufahamu alijibu ya kwamba, alisema, je, kwa Mungu tupate mema tu, tusipatwe na mabaya? Je, Mungu atupage mema tu, mema tu, mema tu. Je, tusipate na mabaya, tusipatwe na mabaya? Alikuwa na ufahamu huo, lakini hao ndugu zetu pamoja na ufahamu na imani waliokuwa nayo walijibu nini?
Walijibu nini? Je, na wewe ungejibu nini? Kwa imani ulionayo ungejibu nini? Hapa anasemaje? Anasema hivi, wakajibu hivi, wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto. Sio atatuokoa. Tazama imani waliokuwa nayo, sio atatuokoa. Hawakutilia imani moja kwa moja kwamba atatuokoa. Aweza kutuokoa. Kwenye neno aweza kutuokoa kuna mawili, ataokoa ama hataokoa. Manake kutuokoa ama kuto kutuokoa kupo mikononi mwake yeye aliyetuumba. Sasa sikia, naye atatuokoa mikononi mwako, ee mfalme. Bali kama ni hivyo, ujue ee mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ulioisimamisha. Ndiyo imani ambayo utakayokwenda nayo mpaka mwisho, utakayomaliza nayo mpaka mwisho. Ni imani ile ambayo utasimama na usahihi, usahihi wa jambo, wa mambo yaliyo mema, na kio chako kikawa ni Biblia. Wenzetu walifanya nini? Kilitokeaje walipofanya kitu cha mfano kama huu? Kilitokea kitu gani? Kilifanyika nini? Kilitendeka nini? Ndiyo imani ambayo utakwenda nayo mpaka mwisho. Nimalizie kwa Danieli huyu, nimalizie kwa huyu Danieli. Danieli ngapi hapa? Ngapi hapa? Hao ni akina Shadrach, Meshach na Abednego walisimama, walijua ni nini walichokishika, walijua ni nini walichokishika. Danieli pamoja na kwamba Danieli 6 mstari wa 6 mstari wa 10 anasema Danieli, hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo hapo kabla. Alipojua hatari zinazomkabili yeye, alichojua ni kusimama na imani nilionayo, sio nisimame kwa sababu ya hatari imeshafika. Nisimame nayo, nisimame na imani kama nilivyokuwa nikifanya tokea hapo kabla. Sasa naongea nini hapa? Naongea nini hapa? Wapo ni wengi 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 ambao muda hauwezi ukatosha kuwasoma na kuwasema na kutolea mifano yao, muda hauwezi ukatosha. Naongea nini hapa? Imani utakayokwenda nayo mwendo mrefu mpaka mwisho, sio ile ya kutazama watu wengi ama wachache kwa sapoti yao, bali ni ile ya kusimama na wewe kama wewe na usahihi wa mambo na usahihi wa jambo jema, na kio chako kikawa ni Biblia. Wenzetu walivyofanya mema ya mfano kama huu, kilitokea nini na kiliwapata nini, kilileta matokeo yapi yaliyosaidia namna eje. Basi nadhani niishi hapa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Naamini kuna jambo ambalo utakuwa umejifunza. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakuchia kwa wakati mwingine tena, Mungu akinipa neema. Amen.